Ambieni Kanyari, mimi si nyanyake, asijaribu kutaja mamangu na babangu kwa hizo ujinga zake.
Mwiti 411, wacha kusema ninaiba nyota za watu. Mwiti, nyota gani itaiba kutoka kwako?
Mwende mwambie huyo Pastor Kanyari hiyo
Hauna gari, hiyo ni nyota.
Guys, what are we seeing? Ni nini tunaona? This is Pastor. Pastor Kanyari, prophet wa Mungu. Astaghfirullah, prophet wa Mungu. Prophet gani huyu? Which kind of prophet is this? Isije nikafika akaniingilia pia mimi, kwa sababu sitaki kubishana na huyu mtu. Sitaki kwenda huko. I'm not a TikToker. Mimi nimekuletea tu hizi habari, nimebeba hizi video huko, nikasema I have to bring for you. Muje mujione kitu gani kinaendelea. Tumsikize huyu mwanzo, alafu tuje tumsikize huyu. Ana masharti yake na huyu ana masharti yake. Huyu asema aabudiwe, huyu apige magoti ili amwombe msamaha huyu, na apige magoti akiwa amevalia vitu fulani vya fulani, ndio huyu amsamehe, bila hivyo atamwadhibu. Huyu naye pia amwambia usinitukane wala usitukane na wazazi wangu. Hii.
waka hivi ati prophecy ya 310, ati prophecy ya 310 anajaribu kuchamba nani Pastor Kanyari?
Guys,
Hii TikTok uombe msamaha ukiwa na vest, t-shirt ile iko na tususpender, uje uko umevaa kofia kama mtoto namna hii. Nina offer mbele ya
wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Wallahi tutaona mengi, tutaona mengi. Haya ni machache tu.
Ukiguzaguza wanawake nini? Ukiguzaguza wanawake matiti. Ambieni Kanyari mimi si nyanyake, asijaribu kutaja mamangu na babangu kwa hizo ujinga zake. Mwende mwambie huyo Pastor Kanyari. Hiyo tumbo ako nayo kubwa, hiyo takataka inaitwa Kanyari. Ati anasema ako na pesa, mwizi, pastor mwizi, fake prophet, fake prophet. Yaani alikuwa anaambia wamama waka hivi ati prophecy ya 310, ati prophecy ya 310 anajaribu kuchamba nani Pastor Kanyari?
Hii.
Pastor Kanyari, wewe ulaani nani? Wewe mwenyewe umelaaniwa. Wewe mwenyewe ni umelaaniwa. Ati unakuja kunilaani. Ulaani nani sasa Pastor Kanyari?
Kuna kitu kimoja mimi wanasema hivi, sio watu wote ambao wanafaa walaumiwe in such thing happens. Kitu fulani kikishafanyika, especially kwa hawa wanaojiita wahubiri, once wakifanya upumbavu kama hii, haimaanishi kwamba wahubiri wote ni wapumbavu, ama haimaanishi kwamba wote mapasta ni wapumbavu, lakini wale wanaowafuatilia hawa watu, wale wanaoamini hawa watu, ama wale ambao wanawatetea hawa watu, endapo sisi kama kioo cha jamii ama wewe kama kioo cha jamii pia ukija mbele ya kioo kama hivi ama mbele ya media kama hivi, ukianza kumkashifu ama ukianza kuongelelea yale maovu yake, afu napata mtu mwingine anakuja hapo anakuambia fuata imani yako, achana na pasta wetu. Wewe usichezeane, kama ni pasta wako hawezi fanya ujinga afu unamuita pasta, afu kesho anaenda kanisani huko anaambia mtu sadaka, na nyinyi mnaenda hapo mnatolea sadaka mtu pesa ambayo yeye mwenyewe hata hamjui anaifanyia nini hapo kanisani.
Friend, don't fight with your father. I am your father. You are supposed to acknowledge me. Friend, don't fight with your father. I am your father. You are supposed to acknowledge me. Mwiti 411, wacha kusema ninaiba nyota za watu. Mwiti, nyota gani itaiba kutoka kwako? Hauna gari, hiyo ni nyota. Ni nyota gani? Kwa sababu unasimama kwa TikTok unaongea. Mwiti, enda uliza mama yako Kanyari nani? Uliza baba yako Kanyari nani? I'm a man of God. Kama ni pesa niko nazo. Mimi labda nikupe advice. Nimebarikiwa na utajiri mkubwa my friend. Ile pesa niko naye Mwiti huwezi maliza. Ukuje kwangu Mwiti na girlfriend yako ama na boyfriend yako. Mwiti unaweza kuja kwangu wewe na girlfriend yako ama na boyfriend yako. Mimi sijui kama ni girlfriend uko naye ama ni boyfriend uko naye. Kuja na wao mkule na mshibe. Mimi najua chenye kinawasumbua ni shida ya pesa, na nimeofa kupatia Mwiti on 200,000. Nitakupatia 200,000 kwanza ukule. Na nakwambia ukitokea kwa hii TikTok na uombe msamaha na useme umenyenyekea, uko umevaa uto tunguo ambako nimesema uje kwa hii TikTok uombe msamaha. Mwiti 411 uko umevaa slippers za bata, Uje kwa hii TikTok uombe msamaha ukiwa na kinyasa ya blue, uende ushoneshe saa hii. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha ukiwa na vest, t-shirt ile iko na tususpender. Uje uko umevaa kakofia ka mtoto namna hii. Nina ofa mbele ya TikTok, nitakutumia kwa M-Pesa moja kwa moja 200,000 Kenya shillings, na ukitaka ni kuongeza zingine zikuwe 400. Hakuna haja ungojea kununua gari kama ya TZ, nitakununulia. Chenye tu unafaa ufanye ni utokee and you acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. Unanielewa? Come and acknowledge me. If you acknowledge me, tosha Mwiti na kusamehea, lakini uhakikishe umevaa slippers na socks zile za Nyambane, uvae socks zile za Nyambane ama uvae socks zile za nani, za huyu anaitwa wale walikuwa wanacheza kanisani kwetu drum set, walikuwa wanaitwa jirani kina mtumishi na mchungaji. Uvae t-shirt, uvae hiyo ime t-shirt ya mtumishi na nini, socks za mtumishi na mchungaji, alafu uvae kinyasa ya blue na uvae tu t-shirt. Ninakuona hapa Mwiti 411, naona umeingia kwa live yangu hapa, unaingia na unatoka. You are typing and deleting. Naona kuna tu vitu unaandika alafu una delete. My friend, don't fight with your father. I am your father. You are supposed to acknowledge me.
Ambieni Kanyari mimi si nyanyake, asijaribu kutaja mamangu na babangu kwa hizo ujinga zake. Mwende mwambie huyo Pastor Kanyari, hiyo tumbo ako nayo kubwa, hiyo takataka inaitwa Kanyari. Ati anasema ako na pesa, mwizi, pastor mwizi, fake prophet, fake prophet. Yaani alikuwa anaambia wamama waka hivi ati prophecy ya 310, ati prophecy ya 310. Anajaribu kuchamba nani Pastor Kanyari? Pastor Kanyari, wewe ulaani nani? Wewe mwenyewe umelaaniwa. Wewe mwenyewe ni umelaaniwa. Ati unakuja kunilaani. Ulaani nani sasa Pastor Kanyari? Wewe mwizi, umecheza na Mungu kwa maisha yako yote. Ndio maana unakaa hivi. Unaambia wanawake fanya hivi. Ukiguzaguza wanawake nini? Ukiguzaguza wanawake matiti. Fanya hivi. Ukiguzaguza wanawake nini? Ukiguzaguza wanawake matiti.